Tumekubaliana pale mimi nimepita ati baada ya mwezi mmoja baada ya kufanya campaign tunafanya ile kitu inaitwa opinion polling. Tunaona ni nani ambaye yuko juu zaidi kushinda mwingine. Tukaona kama mwingine yuko juu na ile ako hapa, badala ya kugawanya kura hiyo, nimwambie fulani, wewe wacha yule mwingine mmoja aende kwa ya yule ambaye ako na nguvu zaidi, ili tusipoteze kiti kwa wale wapinzani wetu. Tumeelewana vizuri? That is what we're going to do. Na sasa nyinyi mtapata ile manifesto yetu ya Azimio la Umoja. Itatengenezwa, itakuwa tayari na karibu mtapata hiyo ambayo imeweka ile sera zetu ambayo tutatumia kwa hii campaign ambayo tunaelekea. Tayari tuko na 10 point agenda ambayo tumechapisha tayari. Hiyo vile vile mtapata wakati huu, lakini ile manifesto comprehensive na summarized version itakuja ndani ya siku 10, ambayo utaona sera yetu kwa upande ya matibabu, kwa upande ya miundo msingi, kwa upande ya viwanda, kwa upande ya kilimo, kwa upande ya afya na elimu na kadhalika. Nyinyi nyote hiyo mtapata hivi karibuni. Alafu sasa hiyo ndio mnakwenda kuongea naye na wananchi huko chini mashinani, ili tuweze kuinua watu wetu na wananchi waelewe vizuri tofauti baina yetu na wale wengine. Wale ambao wanaongoza juu ati chini juu, ati bottoms up. Ni maneno matupu ambayo haina maana. Sisi tuko na sera kamili kwa upande ya elimu. Tumesema ya kwamba kila mtoto katika taifa letu atapata fursa sawa kuanzia nursery mpaka katika chuo kikuu. Kwa upande matibabu tuko na Baba Care. Baba Care. Nitasema zingine katika ile mkutano tunaelekea baada ya hii. Hapa leo nimesema nataka tu niongee na nyinyi juu ya kazi yenu ya katika uchaguzi ambayo inakuja. Hii ambayo inakuja. Nataka nyinyi nyote muwe bebe bendera. Na bebe bendera ya ukombozi. Tunaongea siku hizi juu ya ukombozi wa tatu wa taifa letu. Ukombozi ya kwanza ilileta uhuru, ilitoa wazungu. Wazungu hawakutoka hapa kama alikuwa anapenda. Na hii yote pale mko Nyandarua hii ilikuwa inaitwa White Highlands. Kutoka mlima Kenya mpaka mlima Elgon, yote ilikuwa inaitwa White Highlands. Walitoka hapa wakilia macho. Manake ndani hapa ndio mlikuwa pale inaitwa the Happy Valley. Kuna vitabu mingi zimeandikwa juu ya hiyo Happy Valley huko Ulaya. Hawakupenda kutoka hapa, lakini walilazimishwa kutoka. Hiyo ni ukombozi ya kwanza. Ya pili ilimaliza utawala ya kidhuluma na kimabavu ya kiimla, ikaleta katiba mpya. Nakumbuka kulikuwa wakati mwingine ulikuwa unaweza kutusi rais. Ulikuwa unaweza kutusi rais. So alikuwa anasema hapa ati kusema ni mtukufu rais, nasema juu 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 zaidi. Si unakumbuka hiyo enzi hiyo? Wakati simba alikuwa na meno na makucha, kusema ngwe ndani, ngwe ndani, si unakumbuka hiyo? Lakini hiyo sisi tumekwenda mpaka tumeng'oa meno ya simba hiyo na tukakata makucha. Sasa ni simba kibogoyo. Sasa simba kibogoyo sasa. Hiyo ilikuwa ni kazi yetu. Sasa ukombozi ya tatu na ya mwisho ni ya uchumi. The economic liberation of our country. Tumalize yale maadui wetu matatu makubwa: mambo ya ugonjwa, ujinga na umaskini. Ignorance, poverty and disease. Hiyo ndio ukombozi ya tatu.
Na hiyo ndio Azimio la Umoja inataka kufanya. Na tumesema ya kwamba tunataka kuunganisha watu wetu kwanza. Huwezi kuleta maendeleo yale tunataka kuleta, economic revolution, kama watu hawajaungana pamoja. Ndio sababu tumeketi chini na Uhuru, tukaangalia pale tumetoka kama taifa mpaka tuko wapi sasa. Mvua hii ilianza kunyeshea sisi wapi? When did the rain begin to beat us? Why is it that countries which were our equals at independence have surpassed us and gone so far? Because if you get that solution, then you know the Kenyan problem, you can solve it. I've been telling them that a country like Korea was equal to Kenya at independence. The GDP of Korea was the same. The per capita of the Korea and Kenya, the same. Literacy levels, the same. Poverty levels, the same. Level of industrialization, the same. Sasa, 58 years from 1963, Korea's economy is 50 times bigger than the Kenya's economy. Korea is now a first world economy. Kenya is still a third world economy. Where did the rain begin to beat us? That is the question we are asking. And that is what we want to resolve. That is what Azimio la Umoja wants to resolve. Na hiyo ndio maana ya handshake baina yangu na Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo sitaki kusema mengi zaidi, mimi nitarudi hapa sasa kufanya sasa campaign. Mimi nilikuwa nataka kwanza tujuane vizuri, nijue kwamba nyinyi ni wanajeshi wangu. Sawa sawa. Kule katika ward nyinyi ni wanajeshi wangu. Katika constituency na hapa katika county. Maana yake mkianguka mimi nimeanguka. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Mkianguka nimeanguka. Kwa hivyo usikuwe na uoga ati wewe weka poster ya Raila kwa nini yako. Weka. Tuko pamoja? Tunaelewana vizuri? Mimi nataka mtoke hapa, maana yake nyinyi ni jeshi la ukombozi ya Azimio la Umoja. Sawa? Sawa sawa. Sasa niko na ile yangu kidogo mtapata. Ile kile saa zingine mtapata baadaye. Sawa sawa? Tumeelewana vizuri?